Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Bwana usiyeshindwa, Bwana, Bwana
usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
usiyeshindwa, Bwana. Nataka kwa maneno yako mwambie Bwana haushindwi. Mwambie Bwana ni asante kwa kunisaidia.
Haushindi Bwana, ushindi wewe Bwana.
Wewe ni mwema, ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana, haleluya Bwana.
Oh, wewe ni mwema,
Bwana,
mwema,
Bwana,
wewe ni mwema.
Bwana, haleluya Bwana.
Oh, wewe ni mwema.
Bwana,
Oh,
Bwana,
oh, yeah.
Bwana, haleluya Bwana.
Wewe waweza, waweza,
Bwana, Bwana,
wewe waweza.
Bwana, haleluya Bwana.
Oh, nani kama wewe?
Bwana,
Nani kama wewe?
Bwana,
Nani kama wewe?
Bwana, haleluya Bwana.
Nani kama wewe?
Bwana,
Nani kama wewe?
Bwana,
Nani kama wewe?
Bwana, haleluya Bwana.
Wewe waweza,
Bwana,
wewe waweza,
Bwana,
wewe waweza,
Bwana, haleluya Bwana.
wewe watosha,
Bwana,
wewe watosha,
Bwana,
wewe watosha,
Bwana, haleluya Bwana.
wewe watosha,
Bwana,
wewe watosha,
Bwana,
wewe watosha,
Bwana, haleluya Bwana.
Sema Bwana,
Bwana,
sema Bwana,
Bwana,
sema Bwana,
Bwana, haleluya Bwana.
sema Bwana,
Bwana,
sema Bwana,
Bwana,
sema Bwana,
Bwana, haleluya Bwana.
Bwana, tunasema ni asante siku ya leo kwa sababu wewe ni mwema.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Fadhili zako ni za milele, hakuna mwingine kama wewe.
Yes.
Pokea utukufu wote siku ya leo.
Yes.
We are here to celebrate your grace.
Yes, Jesus.
You have done us good.
Yes.
We are so grateful.
Yes.
We are so grateful.
Yes.
We thank you and we bless your name.
Yes.
In Jesus' mighty name. And the church said,
Amen.
Why don't you celebrate the King of Kings?
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Nataka utafute watu 20 peke yake uwasalimie. Get 20 people, say hi to them. Tafuta watu 20. Watu 20. I'm sure the people behind me, they are not 20. So go say hi to like 20 people, everyone. Salimia watu 20, 20, 20, 20. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Ukisalimiana sasa tunaweza keti na tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asanti sana. Kabla niweze kuleta mahubiri na mafundisho ya siku ya leo, nataka nimlete mtu wa Mungu ambaye tumejuana na yeye kwa muda mfupi aweze kutusalimia. Ni mtumishi wa Mungu, nimejuana na yeye kupitia Mureithi na wanafanya kazi na Mureithi, so nataka tumpige makofi aje atusalimie kwa dakika kama 5, atusalimie alafu aseme jambo, alafu tuendelee. Karibu sana.
Praise the name of Jesus. Hallelujah. I love the Lord Jesus, my personal savior. Nampenda Yesu Kristo, mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Reverend David, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Nashiriki kwa kanisa inaitwa Faith and Joy Restoration Church. Praise the name of Jesus. Amen. Na tunapenda watu. Hata hapa nimeona kwamba mnapenda watu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa Reverend John. And he is a humble man. The times I've met with him. Praise the name of Jesus. Amen. I know that the church is in good hands. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Nimejua kitu kwamba hapa mnasherekea the 8th year. Praise the name of Jesus. Hallelujah. 8th year, mwaka wa 9. Mwaka wa 8. Praise the name of Jesus. Lakini ni kama kuna watu wanasherekea mwaka wa kwanza. Kwa sababu gani? Kama mwaka wa kwanza uliingia hapa na ulikuwa unatawaliwa na hasira, na hiyo hasira saa hii bado iko, wewe pengine hata mwaka wa kwanza haujaisha. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Kama maisha yako ni kugombana, unakaa unagombana, mzee umpatie amani, bibi aumpatie amani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Hata wewe unaokoka wakati umeingia kwa kanisa, ukienda kwa nyumba wewe ni kiumbe kingine. Praise the name of Jesus. Ujue hapo bado mwaka wa kwanza haujamaliza, wewe bado mtoto. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na mtoto ambaye hakui miaka 8 imepita anastahili kupelekwa hospitali. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Wewe ukiona mtoto wako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na bado yeye ako kwa matiti ananyonya, mwaka wa 4 bado anataka. Praise the name of Jesus. Si unasema huyu mtoto ni nini? Mnampeleka hospitali mkiwa na worries. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo nyinyi ambao mko hapa, msiwe watoto kiroho, muwe kama miaka 8 imepita. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Muwe kama miaka 8 imepita. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Mimi ningependa kumuhimiza kwa neno moja liko kwa oh my God, I thank you.
In the book of First Peter chapter 3 verse 3 and 4. The Bible says, "Do not let your beauty be that outward adorning of arranging the hair, of wearing gold, or putting on the fine apparel." Praise the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Kuna watu, praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Nani amesha tengeneza nywele? Naona mrembo wetu pale ametengeneza nywele. Praise the name of Jesus. Amen. Hata mwingine hapa mmetengeneza nywele. Inachukua muda gani alafu uende tena ianze kutengenezwa? Praise the name of Jesus. Amen. Hallelujah. So unaona kuna nguvu za kucorrupt ile kazi imefanywa. Praise the name of Jesus. Kuna nguvu zina corrupt, yani zinaharibu. Unakuta kwamba umeenda saa hii, baada ya wiki moja ama baada ya mwezi moja utahitaji tena kuenda ianze kutengenezwa tena. Praise the name of Jesus. Amen. Kumbe nywele inasahau ilitengenezwa. Kumbe mwanadamu alizaliwa akiwa siku moja. Saa hii hata mwili wake unakaa ukibadilika badilika. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ndio tunaambiwa adorning of the outward. Hiyo, Bwana asifiwe sana. Hiyo inakuwa corrupted. It can be corrupted. Praise the name of Jesus. Kama vile mafikira ya mwanadamu inakuwa corrupted. Leo ni mzuri, kesho ni mbaya. Leo anaongea baraka, kesho anaongea laana. Praise the name of Jesus. Amen. Unaona, mti mmoja unatoa baraka, tena kesho utakuwa ukitoa laana. Huo ni mti aina gani? Haujaonekana hapa duniani. Hata ndimu, mti wa ndimu unatoa ndimu peke yake. Wewe imekuwa namna gani? Leo wewe ni color red, kesho wewe ni white, kesho kutwa chameleon. Praise the name of Jesus. Amen. Praise the name of Jesus. Mungu hataki hiyo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ndio Biblia inatuambia hapa. Inatuambia but let it be the hidden person of the heart with the uncorruptible arrangement of a gentle and quiet spirit, which is very precious in the sight of God. Praise the name of Jesus. Quiet, uncorruptible spirit. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Quiet, gentle. Leo umekutwa quiet and gentle. Quiet and gentle ni ile nafsi inamheshimu Mungu kabisa. Praise the name of Jesus. Hasira ukitafuta kwa hiyo temple hautaiona. Hatred ukitafuta kwa hiyo temple hautaiona. Malaana ukitafuta kwa hiyo temple hautaiona, kwa sababu inaitwa beautiful beauty in the heart. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Mimi kuna wakati nilikuwa nasema mimi nikitaka kuoa the most beautiful lady. Ukimwangalia tu namna hivi, Bwana asifiwe sana. Huyu utamwona kwamba very beautiful outward. Praise the name of Jesus. Amen. Na macho ya mwanadamu, hii macho inadanganya sana. Kumbe wakati naenda kushika kisu bila kujua, huku ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini ndani ni kisu. Haya, mimi nilioa kisu bila kujua. Bibi mzuri anatoka kwa nani? Ndio unasema kwamba kama mimi nilipata urithi wangu wa kifedha kwa wazazi, wanaweza kukupatia. Hata unaweza kufanya bidii upate hiyo urithi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Lakini bibi mzuri, bwana mzuri, praise the name of Jesus. Amen. Naye bibi akaangalia namna hivi, akaona nimepata kijana kazuri. Kumbe ameoa, ameenda kwa mlevi, pombe itakuwa hata sigara. Hata kuna mwingine alikuwa anashindwa, akikunywa pombe anashindwa kwenda haja, anaenda haja kubwa na ndogo kwa kitanda. Wewe anza kufunza mtoto njia za Yesu Kristo mapema. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Wewe uko na mtoto, Anza kumfunza je Yesu Kristo mapema, ili asiangukie kisu, ili asiangukie mchawi, ili asiangukie laana, asiangukie. Praise the name of Jesus. Hale, unajua kuna watu wanasema mimi sina wakati wa mtoto kwa sababu simu hii ni tamu sana. Hii simu ni kama imekuwa tamu sana. Hii simu ni kama imekuwa tamu. Hii simu ni kama imekuwa tamu sana. Wewe unapatia mtoto simu, hata ameanza kuelewa kila kitu. Huna wakati wa mtoto huyo. Mtoto akianza kufunzwa anaanza kuona cartoon. Utamtoa pale kama anaenda kukula chakula. Wewe unafanya makosa kubwa sana. Sauti yako inahitajika kwa huyo mtoto. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sauti yako inahitajika kwa huyo mtoto. Atafunzwa namna gani kama simu ndio imekuwa mwalimu wake? Hata kuna mwingine nilikuwa namuita, oh, kuja ukule, asikii, na tuko hapa naye, asikii, kuja ukule, asikii. Yani ule utamu uko pale kwa hiyo simu. Na ukiangalia zile vitu anaangalia ni vitu ziko na mapembe huko, vitu zingine ziko na mapembe huko. Bwana asifiwe sana. Hizo ndio anaangalia, wacha aanze kuota madoto. Spider-Man, praise the name of Jesus. Hallelujah. Wewe mtoto anafunzwa na simu, ameanza kuwa Spider Man, spider, amekuwa spider. Bwana asifiwe sana. Hata sio mtoto tena, ni spider. Praise the name of Jesus. Amen. Haikupata hata ku. Kuna mtoto mwingine niona anafanya ma signs za kuzimu, kwa sababu simu pia inamfunza hiyo ma signs. Anafanya hivi, anafanya vituko. Unaona kwamba akona signs za kuzimu, amejifunzia wapi? Praise the name of Jesus. Amen. Take care of your children. Take care of them. Speak to them. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Nikimalizia nitasema hivi. Oh my God, help these children of yours. The Bible says, verse 8. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender-hearted, be cautious, not returning evil for evil or reviling for reviling, but on the contrary, blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. Praise the name of Jesus. Amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Be of one mind. One mind. Do you know? This is a church. Lakini mnaweza kuwa na different minds. Mnasema tujenge kanisa. Siku ya kujenga kanisa, mtu mmoja ndiye atakuja, ama wawili ama watatu. Ama wakati unakuta kwamba what people are not one. And God requires people to be of one mind, one spirit, one movement. So that kama blessing itakuja kwa hiyo kanisa, iingie kwa watu wote. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Imagine kuna mmoja ambaye ni mchawi. Kuna siku moja niliona na mimi nilishangaa sana. Mama amekuja na mtoto ni mgonjwa. Ametoka Kenyatta, ako na TB. Ameambiwa hawezi kumaliza 24 hours. Kwa hivyo amempeleka mtoto nyumbani kama ako hai, ili akikufia nyumbani asipate shida ya kusafirisha. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sasa mimi nakunywa kasupu yangu na watu wanaona huyu mtu ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Wakaniambia huyu mtu anabebwa na stretcher, anapelekwa kwa nyumba ili apelekwe nyumbani. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi nikaendelea tu kukunywa. Nikaona watu wameanza kunisumbua. Si uende uombee huyo. Praise the name of Jesus. Niliwacha supu yangu nikaenda nikawafuata. Wakiingia kwa nyumba tuko pamoja na wao. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nikamwambia wacheni tuombe. Mimi nikaanza kuomba. As I was praying, huyu mtu alipiga mguu mmoja right juu. Ni kama shooting alikuwa na shoot. Bwana asifiwe sana. Amen. Akaamuka, hata kama sijamaliza kuomba, ameanza kutuwekea juice kwa meza.
Praise the name of Jesus. It was a miracle. Jesus performed a miracle to that man and he was transformed. He became a new creation. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Unaweza kuwa umehesabiwa masiku na daktari, ama masiku na mchawi, ama masiku na watu. Wanashweni sana. Amen. Lakini Yesu Kristo anasema utaishi na utaishi na utaishi. Simama imara kwa Yesu Kristo, hautawahi kuaibika. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Simama imara kwa nani? Hautawahi aibika. Praise the name of Jesus. Amen. Na wewe naomba kwamba maombi yangu ni kwamba muwe kitu kimoja. Msiwe mgawanyiko, mgawanyiko. Isiwe wengine ni wachawi, wengine wako na hasira, wengine ni fitina, wengine ni Praise the name of Jesus. Muwe kitu kimoja na mtaenda mbali sana katika jina la Yesu Kristo. Na mchungaji mnatii yeye sauti yake, amepatiwa sauti na Mungu. Amepatiwa sauti na Mungu ya kuwarekebisha, ya kuwajenga. Praise the name of Jesus. Musikie sauti yake. Hiyo sauti wakati unaisikia na unaitii, God will magnify. Atawapanulia mipaka. Unapotii sauti ya mchungaji wenu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ni wangapi wanapenda mchungaji? Ainue mkono. Oh my God. Ni wangapi wanapenda mchungaji? Wainue mkono. My God. Ni wangapi wanapenda mchungaji huyu? Wainue mikono. Praise the name of Jesus. Oh my God, have mercy. Kuna wengine wainue mikono. I'm telling you, love this servant. Na kama unampenda saa hii kitambo ahubiri, tumuonyeshe mkono, tumuombe. My Lord Jesus, I love you. I give you all the glory, my Lord Jesus. You are the miracle working God. I cover this servant of yours with the blood of Jesus Christ. Mipangilio ya kuzimu yote nimeipangua katika jina la Kristo. My King, as you confirm your word through signs and wonders. My Lord Jesus, all the glory, all the honor is yours, my God. Confirm your word through signs and wonders as you heal your people, as you bless your people through this servant, my God. All the glory, all the honor is yours, my King. And my God, thank you, my God, for he has honored me as your servant, my King, to stand before this pulpit and speak a word. My God, thank you, bless me in a mighty way. And my God, as you turn things around in this place, all the glory, all the honor is yours, my King, my King God. This year be the year of great miracles, signs and wonders, and miracles even among the congregation. In Jesus' mighty name upon belief, amen. Be blessed. Mtumishi wa Mungu. Be blessed. Hallelujah. Be blessed. Amen. Be blessed. Be blessed. Amen.
Well, let's appreciate the man of God. Come on, I say we appreciate the man of God. Hebu tumfurahie vizuri. Nasema tumpigie makofi vizuri. Ameuliza kama mnanipenda, nikaona watu hawanipendi. Acha kwanza. Nikaona kuna watu hawanipendi. Kama unanipenda mkono juu. Unaona hata vile inainuka. Weka chini. Asante. Thank you so much. Tumesomewa maandiko. Leo nataka kukuzungumzia wewe. Na nataka uchukue kalamu na kitabu. Acha nione diary yako, kitabu yako. Wacha nione sasa. Acha nione. Inua Biblia yako, kitabu chako na kalamu yako. Hivyo. Weka vizuri. Anton, nimefurahi. Wapi mahali pa kuandika leo? Weka juu hivi. Josephine. Simama. Simama Josephine. Hebu tufurahie huyu msichana. Ametoka mbali. Amen. Asanti, tutaongea na wewe after that. Amen. God bless you. Na wale wengine ambao mmekuja, God bless you so much.
Aya, nangoja uinue diary na Biblia juu. Emmanuel, iko wapi yako? Asante Emmanuel, naona umenunua kitabu na kalamu. Weka juu, weka juu, usijali. Wapi Biblia? Weka zote pamoja hivyo. Nataka nione Mama Owen ako nani. Wapi Biblia Mama Owen? Amen. God bless you. Tunaweza weka chini and then I want to teach you something today. Mtu wa Mungu amesema vizuri ya kwamba we don't just celebrate years. Praise the name of the Lord. Muriithi, you help me. We start Psalm 90 verse 12. Psalm 90 verse 12. We don't just, hatufurahii tu miaka. Huu ni mwaka wetu wa imani. Na tunaposherehekea number 8, 8 means a new beginning. A new beginning. Mwanzo mpya. You might be joining the ministry at the 8th year, but the spirit of the mandate, the spirit of this church, ukikubali ina flow na wewe. Sema amen. So when we celebrate years, we don't just say, I'm 20 years, I'm 30 years. There is more than that. Hebu tuanze Psalm 90 verse 12. Tusome Psalm 90 verse 12.
Kiswahili Biblia inasema kwamba basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Kizungu.
So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom.
Teach us to number our days. Hebu nione mtu wako na version nyingine.
It is here.
Soma.
Psalm 90 verse 12. Nasema kwamba Amplified. So teach us to number our days that we may get us a heart of wisdom.
Another version.
Teach us to number our days aright.
Another version. Aha. Utufundishe ufupi. I love that version. Utufundishe ufupi wa maisha yetu. Teach us to number our days. Na mnisikize wapendwa, there is a difference between numbering and counting. Biblia inasema tusaidie kujua uchache wa siku zetu. Help us to number our days. The Bible does not say about counting. It says numbering. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now get the difference here now. Kuna mtu ameishi miaka 20 na mwingine ameishi miaka 30. But when you look the difference, unaona huyu wa miaka 20 anakaa sober kuliko ule wa miaka 30. There are choices ambazo wamezifanya. Are you getting what I'm saying? Praise the name of the Lord. So you need the wisdom of God. Praise the name of the Lord. And today I'm going to discuss something. Andika hivi. Pillars of faith. That's what we are discussing. Pillars of faith. Hiyo ndio topic yetu kuu. Pillars of faith. And we are going to discuss pillar number 1 for today. I want to discuss, Andika, we have several, but I just want us to discuss a few things. Number 1, right partnership with the Holy Spirit. Partnership with the Holy Spirit. To partner with the Holy Spirit. Who is the Holy Spirit? He is God. Watu wengi, na nikiongea na naongea kwa simplicity, watu wengi hawajawahi patana na Roho Mtakatifu. They have never partnered with the Holy Spirit. Acts 1:8. Mr. Muriithi, very fast. Acts 1:8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Mutapokea nguvu Roho akija juu yenu. Sitaki kuona simu mtu ana hata kuscroll simu. Sikiza, kama hauna Biblia sikiza. Jana kuna mahali nilikuwa, huyo pastor alinifurahisha sana. Alisema Mungu alipea mwizi akili ya kukuibia ili akikuibia ukage ya mutwe. Haleluya. Akikuibia unafunguka akili. Kwa hivyo ni Mungu alimpatia akili lakini anatumia vibaya. Alafu akasema kazi yake ile alipewa na Mungu ni kuhubiri na kuzika watu wakikufa. Na mimi nataka unisikie. Umeambiwa na mtu wa Mungu upende mchungaji na usikie ile na muheshimu na usikie mafundisho ile anafundisha. Kwa hivyo nguvu inakuja baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Nikiwauliza ninyi, Roho Mtakatifu ni nani? Who is the Holy Spirit? Most of you do not have an idea ya Roho Mtakatifu ni nani. Sema amen. Niwaulize saa hii, Emmanuel, Roho Mtakatifu ni nani? Unaye Roho Mtakatifu? Eh? Ni nani? Asante. Ni msaidizi. Why are you too worried when things are not working and you have a helper? There's a friend of mine, juzi amenipigia simu, wamezika ndugu yake kama last week. The following week, ndugu yake mwingine akajinyonga. I want you to see the hopelessness. Alafu anajinyonga. Devil is a liar. Aliuza kila kitu ya nyumba, alafu akaenda msituni kujinyonga, kujiua, na akajiua. When the Holy Spirit comes into your life, He imparts your life.
What is to impart? Anakupatia material, anakupatia uhai, anakupatia uzima, anakupatia tumaini. There are so many people without hope for life. Hallelujah. Unaona mtu tu ako tu ako, ukimuuliza unaendeleaje, anasema niko tu. Ukisikia mtu kama huyo, ujue Roho Mtakatifu wako mbali naye. Hebu uliza jirani yako unaendeleaje, na akupee jibu, kwa sababu nachukua majibu saa hii. Muulize. Sawa, nataka kusikia majibu. Anthony, hujauliza, muulize. Anthony amekujibu? Amekujibu? Wewe umemjibu? Amekwambia anaendelea aje? Tipoa. Poa ni kwa Biblia. Do you have such a thing in the Bible? Amekwambia anaendelea aje? Ati amebarikiwa. Mtu akikuuliza unaendelea aje, unamwambia aje? I thank God. Umejaribu. Uko na Mungu, umejaribu. Si niko na Mungu, unamwambia naendelea kama Mungu. That's the language of a person with the Holy Spirit. Ati anakuuliza unaendelea aje? Kama Mungu. You are in the frequency of God. Sikumwambia niko tu. Uko salama. Uko salama. Uko salama na mashida zimekuangalia, zimekukondolea macho. When you partner with the Holy Spirit, there is hope for you. Muriithi, tusomee Proverbs 25 verse 19. Nikuonyeshe watu wanatarajia watu. They are becoming so desperate. Hallelujah. Sikia, hebu sikia.
Kumtumaini
Kuna mama fulani wamekaa kwa ndoa 60 years. Wakafanyiwa interview. Jamaa mmoja akaulizwa, have you thought of divorcing? Mama akasema hapana. Hey, interview akafurahi sana. Lakini mama akasema kuna kitu nataka kusema. I don't think of divorcing, I think of murdering him. Si kudivorce, ati niende nafikiria kufanya nini? Kumuua. Eh? Hebu tusomee Proverbs 25 verse 19.
Kumtumainia ama kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka.
Hebu soma Kizungu.
Confidence in unfaithful man
Kutegemea mtu ambaye hawezi tegemewa
in time of trouble
wakati wa hitaji
is like a broken tooth
ni kama jino limevunjika
and a foot out of joint.
ama mguu ulioteguka. Nani ashawahi umwa na jino hapa? Kama ushawahi umwa na jino mzuri, usiinue mkono eh? Kijana na usiku nasikia anafanya tu miguu kwa kitanda hivi, namuuliza ni nini? Ni meno. Nani ashaumwa na meno vizuri? Kama haujawahi umwa na meno, usiwahi tamani kuumwa na jino. Na nimekuombea katika jina la Yesu. Usiwahi tamani kuumwa na jino. Sasa mtu, okay, hebu nione kama ushaumwa na jino. Weka mkono juu. Sawa. Unaona hiyo uchungu ulisikia? Ulisikia uchungu? Hivyo ndivyo Biblia inasema kumtegemea mtu asiye mwaminifu inalinganishwa na hiyo uchungu. Trusting unfaithful person is like a broken tooth. Nani ashawahi teguka mguu? Dislocation. Nani ashateguka mguu? Mpaka ukijaribu ku hamjawahi teguka? How is it? How is the experience? Na si kuvunjika, umevunjika, umeteguka.
Biblia inasema kumtegemea mtu asiyeaminika ni kama jino lililovunjika ama mguu ulioteguka. Mimi saa hii naumwa na shingo. Ukiona naangalia kwa sababu there is a dislocation ya nini? Bwana asifiwe. Are you getting what I'm saying? Ukiteguka mguu hata kukanyanga chini ni shida. I know I'm talking to somebody here. Today and the 8th year, as we mark the 8th year, I am introducing you to perfect partnership with the Holy Spirit. Men are liars. Men can promise and fail to deliver. The nature in them, asili yao ni asili sio ya kuaminika. Hallelujah. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? But when you partner with the Holy Spirit, Numbers 23:19, God is not a man that he should lie. Whatever he has said, he will fulfill it. Numbers 23:19.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Amen. God is not a man. Did God promise you anything? I tell you, he will do it. Nimesema atalitenda. Mungu alisema utaenda mataifa. Mimi aliniambia nitaenda mataifa. Sijaanza. It will happen in Jesus' name. Has God said you are a great vessel in the nation and nations? It will come to pass if you partner with the Holy Spirit. Hallelujah. Mungu amesema atakubariki kwa njia nyingi. Partner with the Holy Spirit. The Bible says Acts 5:39. Hebu tusomee pale Acts 5:39. Very fast. Acts 5:39.
Biblia inasema kwamba lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamuwezi kuivunja,
Naam. Endelea.
msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Sikia, kama imetokana na Mungu, ambie jirani yako, kama imetokana na Mungu hawezi kuivunja, na ukijaribu unapigana na Mungu.
Yes.
Praise the name of the Lord. Let me tell you something. If God has said he will lift you, he will lift you. Your work is to partner with the Holy Spirit. I've told you many times and many times that it is impossible to change a man. It is impossible to change a man unless the Holy Spirit convicts them. Hata wale tunasema, you know we are preachers, we are counselors. You know we speak to people. Tunaongelesha watu. Na mtu anabadilika. Si. Biblia inasema yeyote kama ni ya Mungu hawezi kuivunja. If it is of God, you cannot overthrow it. And if you try to do that, the Bible says you will be fighting God. Hebu tusomee Job 42 verse 2. Job 42 verse 2.
Biblia inasema kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
Najua waweza kufanya mambo Mambo gapi?
yote.
Mambo gapi?
Yote.
Now listen. You see, kuna scripture mreithi hushinda hapa akiquote, I can do all things through Christ. Can you marry my wife? Why? No, so not all things. Not all things. Now, this is why we are saying now, you must partner with the Holy Spirit to show you the all things. Can you steal?
And say, I'm stealing through Christ who strengthens me. So it is not all things. It is the things that the Holy Spirit, as you partner with him, he reveals to you. For example, a business idea. It is very high, but then the Holy Spirit, through you and through his power, you are able to accomplish it. So today, when you quote that scripture, don't quote it ignorantly. I can do all things through Christ. Can you do all things? So after this, every man should go and clean their houses. Because you have Christ. Si ndio unasema I can do all things. So ukienda hivyo useme kwa nyumba, bibi akwambie tafadhali naomba uoshe nyumba na vyombo na uoshe watoto. Utakubali wewe? Sasa hapo ndio utasikia siwezi kaliwa chapati. Sasa sikia, si ni wewe umesema naweza mambo yote. Amen. Na unaambiwa hapo, unaambiwa si unioshie tu nguo ya mtoto. Na mimi siwezi, mimi ni mwanamume, mimi si. No, you said you can do all things. Hallelujah. You said you can do. Na unajua women are very wise. Wakati umesema hata unaomba, Baba anajua I can do all things. Bibi anakuambia naomba tafadhali utupeleke outing. Ati ukisikia mtu amesema hivyo, hena adema no. Praise the name of the Lord. Lakini what happens in that situation? You are seeing it ignorantly. You don't know the weight of it. But when you partner with the Holy Spirit, who is a partner? What is partnership? Mureithi and James, help us. What is partnership? When we talk about partnership, so who owns what? Nobody. That's the word. Hakuna mtu anamiliki hiyo kitu. Hiyo kitu ni yenu. When we talk about partnership with the Holy Spirit, tunasema wewe na Roho Mtakatifu munakuwa mnamiliki. So do you have a car? No, it is our car with the Holy Spirit. Do you have a house? Speak to me. Do you have a house? It is yours and the Holy Spirit. Do you have anything? No. Ni yenu na Roho Mtakatifu. Lakini unapata mtu anapata ka Probox, kiburi na inainuka. Probox. Huyo pastor wa jana alinisaidia. Alisema salimia watu, ukikufa hautakuwa unasalimiana. Hebu ambia jirani hivyo. Akaambia ile siku utalala hautakuwa unasalimia. Hebu salimia jirani yako. Ile wakati ambapo utaaga dunia, you will not say hi to anyone. Sema amina. Praise the name of the Lord. Umesikia uchungu, si ndio? Juu umesalimiwa kwa nguvu. Lakini maiti husikia uchungu? No. Let's partner with the Holy Spirit. Wacha tuwe kwa biashara na Roho Mtakatifu. Let's do things together with the Holy Spirit. Hallelujah. There are people who need the power. The Bible says when the Holy Spirit, Acts 1:8, will come upon us, wakati Roho atakuja juu yetu, tutapokea nguvu. Amen. Na unasikia believers hapa wakiomba wanasema nijaze nguvu. Power does not come by saying. Power comes by receiving the Holy Spirit. And I will show you how to receive the Holy Spirit. Number one, write very fast. Number one, how do you receive the Holy Spirit? By genuinely, number one, confessing the Lordship of Jesus Christ. Number one, confession of the Lordship of Jesus. Mimi nimeenda Kirinyaga. Kirinyaga, Kirinyaga. Josephine, are you from those sides?
Na Immaculate pia ni wa those sides. Me, I was amazed. Everybody in Kirinyaga, they are born again. Kila mtu Kirinyaga ameokoka. Unaenda kuhubiri mtu wa bangi anakuambia nimeokoka. But now here we are talking about genuine confession. Genuine confession. Bishop Harrison husema ukitaka kujua kama umeokoka, uliza your spouse kama umeokoka. Amen. Mkakae na mtu. Uende leo ulize bibi yako ama bwana yako, na unaonanga kama nimeokoka. Siku ya leo, let's talk. Na kama uko na marafiki wa karibu, waulize unaona kama nime ile majibu utapokea. Hata wewe si unajua kama umeokoka ama hujaokoka. So genuine confession of the Lordship of Jesus. When you genuinely, genuine kwa Kiswahili ni kumaanisha nini? Ukweli. Ukikiri kwa ukweli Yesu Kristo, utaokolewa. A certain lady sells brews or alcohol, anauza pombe, lakini anasema Yesu akirudi atamuona kwa anga na atasikia tarumbeta. Kamuuliza kwa nini? Akasema I already have confessed the Lordship of Jesus. Is she wrong? No. But then, is it genuine? The confession, is it genuine? Nataka kuwauliza. Kuna mama ametrend sana, amesema serikali nisaidie na gunia mbili za mahindi ili niache kuuza bagi. Alafu akasema wateja wake, akawauliza wateja wangu, acha nione customers zangu, muko? Wakasema ndio. Alafu akasema serikali saidia. Sasa that lady confessed, yes, she is selling drugs to destroy lives. Alafu yeye tuseme hatumii. Is that person genuinely confessing the Lordship of Jesus? No. Am I speaking to somebody? So have you confessed? Wewe umekiri Kristo kwa ukweli? Kuna watu mlijipata kanisani kwa sababu wazazi wenu wameokoka. Have you confessed Jesus genuinely? Hallelujah. Hallelujah. So one way to receive the Holy Spirit is through genuine confession. Number two, a sign that you have received the Holy Spirit is hunger for righteousness. Njaa ya haki ya Mungu. Amen. Hallelujah. Hunger. You hunger for righteousness. The Bible says, blessed are those that hunger, because they shall be filled. Yani uko na shauku ya Mungu. Watu wako kwa vituko. People are discouraging others about God, but for your case, you still intact. I don't know whether I'm speaking to somebody. Hunger. Yani unaamuka usiku kuomba. There are days I say I will not sleep. Kuna siku zinafika nasema silali. Because the only hunger I have is to watch overnight. Unakesha. Praise the name of the Lord. That is the only sacrifice. Unajitoa ibada. Unajitoa wewe mwenyewe. You are not enough. Yani wewe unasikia the much you can do, it is only to sacrifice. Not your things, but your body. Sema amen. Partnership with the Holy Spirit. We have said you have genuine confession. Number two, you have said hunger for God. Number three, You don't own anything. When you will understand hakuna kitu chako. You don't own anything. Hauna chochote. Hiyo ni illustration that the Holy Spirit owns it. Hallelujah. Roho Mtakatifu ndiye anayeimiliki. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? When you find that there is nothing too precious for you, that in other words, God can move you to release anything. Not money, not clothes, not assets, not material things. You can release them for the sake of the glory of the name of the Lord. But then let me tell you something. If you want to measure yourself, whether you're spirit-filled, check that area. One time a young man said, how shall I be born again? And he was told, he said, anything about law, perfectly, I have done it. Aliambiwa ni sawa, enda uuze mali yako, upatie wale maskini. Alisema aje? Alihuzunika na akaenda. Meaning, if you shall partner with the Holy Spirit, you must allow him to be the Lord over everything that concerns your life. Bwana asifiwe. I said, praise the name of the Lord. Shall I tell you something? Whatever you have, whatever you have, you have received it. You were not born with it. You received it. So allow the Holy Spirit. Kubalisha Roho Mtakatifu aimiliki. Do you want to be a man of faith, a woman of faith? Allow God to own everything. Let's talk. Praise the name of the Lord. Unasikia mtu anaulizwa, how much is your net worth? Anasema $10 billion. Na wewe unaulizwa, how much is your net worth? Anasema niko tu na network. What is network? Network is that you know me, you know the other. But there is nothing. When the Holy Spirit comes to partner, if you allow him to partner with him, can you see Micah 3:8? When you allow the Holy Spirit to partner with you, yani, oh God, you just, yani, uruhusu Roho Mtakatifu. Anything that he owns, he will release it to you. Your life can never be the same again. Micah 3:8. Read.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uweza, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake.
Amen. I am filled of the power by the Holy Spirit. I'm filled. Yani unajazwa nguvu kwa sababu una ushirika na Roho Mtakatifu. We are doing business as usual, but you can be a unique woman. You can be a unique man if you start partnering with the Holy Spirit. Hebu niwaambie, watu wanaweza kukusumbua. Men can lie. Men can promise genuinely, but they have no capacity to help you. Tulisomewa Psalm 121 ya kwamba natazamia milima, msaada wangu utatoka wapi? The help is not in the mountains, neither is it in the valleys. The help is in God. Kuna watu tumeona elevated. There are people we see as if they have made it. Hallelujah. Ni kama wamefikia. Kuna watu we admire, but let me tell you, they are desperate.
Despite what we can see they have, they are so desperate. So having material things doesn't solve the equation. You need the satisfaction that is brought by the Holy Spirit. That you can have the Holy Spirit and laugh. You can have the Holy Spirit and smile. Things might not be working, but He is partnering with you. Hallelujah. Unasema kampuni ikianguka si yangu, ni yetu. So I'm not losing alone. So when you have the Holy Spirit, you will not lose. If you will lose, you are losing together. Jeremiah 17 verse 5. Biblia inasema kulaaniwa ni yule mtu ambaye anategemea mwenzake ama mwanadamu. Can you take it in Swahili?
Biblia inasema kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Sikia, anafanya mtu kuwa kinga, alafu amemuacha Bwana. Anytime, listen, Maggie and Praxidis, anytime you trust anyone, wakati wowote anto unaangalia mtu, moyo wako unatoka kwa Mungu. Sijui kama ushaangalia mtu unasema huyu hawezi ni fail. Eh? What happens? Kwanza unaangushangwa, unajichora kamutu kwa dust. Unajichora kamutu wapi? Huyu hawezi niangu. You know, mi nimefanya fanya events, eh? Na kwa hizo events nimefanya fanya, I know people can promise you heaven. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kukuambia kikitu usikie already the idea is accomplished. Niangalieni wapendwa. But I want to tell you, you can get to a level where the Holy Spirit leads you. Number 3, tumesema you own nothing. Number 4, this is the level of conviction. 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 Yani unaweza ongea kitu uanze kupigwa na huko ndani usikie, why did I do it? A level of conviction. You are convicted. That's the word. You are convicted. Yani unasikia una na huko ndani nikijugiri, oh, why did I say, why did I make a so expensive joke? Sijui kama you know you can make a joke na usikie hiyo imeenda zaidi. Bwana asifiwe. I remember one time there is a certain pastor who was preaching. He cracked a joke. Alafu akiwa kwa madhabahu akaanza kusema pole Mungu, pole Mungu. Ye hakuwa anajua kile anasema, but then huko ndani he was explaining later the experience he felt. Am I speaking to somebody?
When you feel that you can steal from God, na hakuna mtu amejua, lakini unaanza kupigwa mpaka unatubu. That is a sign you have the Holy Spirit. That we can be fasting with you, ukule mashakura na huko hivyo tumeambiwa. Then we meet and your face is very brilliant. Wewe unafurahi, wengine tumeumia, sura zetu hazikai utukufu kama yako, kumbe ushakula. But at that time, the Holy Spirit would convict you. You have wronged. You have broken the covenant. I pray in the name of Jesus that we are going to get to a level we can partner the Holy Spirit. He can convict us. Anaweza tuuliza, kwa nini ulisema hivyo? Hallelujah. Acts chapter 5. Very fast. Acts chapter 5. Tusome haraka. From verse 1. Tunaongea mambo ya Anania na Safira. Do you know these were church members? Ambia kama umekaa karibu na Anania, mwambie wewe Anania. Kama umekaa karibu na Safira, mwambie Safira sasa. They were good sister. She was a good sister and a brother in church. Wewe nimesema Anania, wewe wacha kusema. Kama umeona brother, wewe brother, wewe ni Safira, wewe Anania. Well, listen. This was a couple in the church. Listen. Na ninaongea hii kwa ukali mwingi wa the Holy Spirit. When the Holy Spirit convicts you, how can the Holy Spirit convict you? He can convict you individually. Na huko ndani. Number two, he can convict you through a servant of God. For example, Peter anawauliza, kwa nini muliamua? Angesema, ule mama angesema pole, ni ukweli. That time he felt conviction. He had a chance, but akaitumia vibaya. Hebu soma Acts 5 verse 1.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu.
Hukumwambia uongo mwanadamu. Na alikuwa anaongea na nani? Peter. Peter si ndiye alikuwa wanaongea na Peter?
Yes.
Wameleta sadaka kwa madhabahu. They brought it to Peter. So Peter is not the personality. Peter has already shifted in is the personality of the Holy Spirit. Hebu malizia hapo. Si mtu umedanganya.
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Bali Mungu.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Did you hear that? Praise the name of the Lord.
Amen.
So these people, these men, the couple lied the Holy Spirit. Walidanganya Roho Mtakatifu. Hawakumdanganya mtu. So when the Holy Spirit puts a conviction in you to do anything, when you lie, you do not lie to a man, you lie to the Holy Spirit. Am I speaking to somebody? Unamdanganya Roho